Siwezi kula vyakula vya Kitanzania ni maneno ya mrembo anajulikana kwa jina la Shishkiki, ambapo mrembo Shishkiki Forever anasema hawezi kula ugali wala wali, kiufupi vyakula vya kibongo haviwezi kabisa. Kwa mjibu wa Shishkiki, wakati akifanyia mahojiano, anadai kwamba yeye vyakula vingi anavyokula ni vile ambavyo vinatoka nje ya Tanzania, yani nje ya nje. Kwa hiyo kama akitaka kula vyakula basi anavichukua supermarket, huko ndiko ambako anavichukua. Lakini kwa upande wake anadai kwamba kitu ambacho hawezi kula ni pamoja na kula ugali, yani ugali hawezi kula kabisa wa Kitanzania. Lakini kitu kingine anadai kwamba yeye hawezi kula wali maharage ambao wengi wanaopendelea zaidi. Kwa upande wake aliweza kugusia mambo mengi, lakini kitu pekee ambacho aliweza kuzungumza ni kwamba hawezi kabisa kula chakula cha Kitanzania. Vyakula anavyokula ni vyote anaenda kuvitoa, vinatoka nje. Upande mwingine kuhusiana na swala la kuwa na mtoto, kwa mjibu wa Shishkiki anadai kwamba yeye katika maisha yake amefocus zaidi kuweza kutafuta maendeleo na pesa, ila kwa sasa haoni kama kuwa na mtoto ni kitu cha maendeleo wala kitu cha maana. Kwa mjibu wa Shishkiki anadai kwamba yeye anasema kuwa na mtoto sioni kama kitu cha maana kwa kuwa saizi nimefocus kutafuta maendeleo na kuwa na maisha mazuri, lakini niwe na pesa. Lakini kwa upande wa ndoa sioni kama kitu cha maana, na hata kuwa na mtoto sio kitu cha maana. Ni maneno ambayo aliweza kuzungumza mwanadada mrembo kutokea hapa Bongo anayejulikana kwa jina la Shishkiki, ambaye aliweza kuweka wazi mambo mawili kwamba yeye hawezi kula vyakula vya Kitanzania, lakini pia haoni kama kuwa na mtoto au kuwa kwenye ndoa ni kitu cha maana, ana focus kutafuta pesa.